Sasa tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo wananchi wa kata ya Kigamboni wamemuomba diwani wa kata hiyo Doto Masawa kuwatatulia kero wanazokumbana nazo katika kipindi hiki wanapohitaji huduma ya afya katika hospitali ya Kigamboni, pamoja na kuwahakikishia usalama wao wananchi wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi. Hayo wameyasema wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na diwani wa kata hiyo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hospitali ya Kigamboni huku nyuma bado kuna matatizo gani? Tukitaka kwenda hospitali usiku mpaka tuzunguke, kuna vibaka wanatukaba.
Kigamboni mama wajawazito wanakaa muda mrefu. Ukienda kliniki ya watoto mama watoto tunakaa muda mrefu.
Juzi tu kuna wavuvi wamepigwa risasi ndani ya eneo lako. Je, Mheshimiwa Doto, tunahitaji kujua wana Kigamboni ni kazi ngapi ambazo zinapaswa kufanya Kigamboni bila wewe kupewa taarifa na serikali yako.
Aidha, amesema kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za jamii. Hivyo amewaahidi wananchi hao kutatua kero zao zinazowakabili ikiwemo swala zima la usalama.
Kwa hiyo ninaahidi wavuvi, ninaahidi tena wavuvi, swala hilo linashughulikiwa na msiogope kwenda kuvua, ili mradi tu msitumie mabomu. Pamoja na changamoto kwamba Kigamboni sio nzuri katika huduma, lakini katika vituo bora wa wilaya ya Kigamboni, kituo cha kwanza ni kata ya Kigamboni. Wana mapungufu yao kama binadamu, lakini nimeibeba ile, mimi nitaifanyia kazi.
Naam, ni diwani wa kata hiyo ya Kigamboni Doto Masawa akizungumza na wananchi wa kata hiyo kuhusu kujibu maswali yao dhidi ya kero mbalimbali ambazo wananchi hao wamepaza sauti zao wakieleza kwamba zimekuwa zikiwakabili. Namna kwa taarifa hiyo kutoka.